Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni General Mulumba. Nafika hapa kwa kikao cha kutafuta amani.
Wanasema kwamba mko hapa kwa ajili ya kufanya mipango ili muweke silaha zenu chini. Wewe nyinyi kama vile kundi la Mulumba mnachukua huu ujumbe mnaupokea vipi?
Huu ujumbe, unaona kama sisi hatuwezi tukatie silaha chini. Kuko vikundi vimoja vitaweza tia silaha chini, lakini kundi lenye kujulikana haliwezi likatie silaha chini, linaweza ingia katika government.
Wanasema kwamba nyinyi mtaambiwa mwache silaha kisha mtakuwa wa raia, mtakuwa makazi mtapewa. Hakuna mpango wa nyinyi kuchangwa na jeshi la taifa. Hiyo mnaipokeaje?
Hiyo tumeipokea mzuri, lakini kuko wenyewe wataendelesha na wenyewe watabaki.
Kwanza mliingia mpori sababu ya kitu gani?
Sisi tuliingia mpori sababu tulivamiwa.
Inamaanisha kwamba mko tayari kutia silaha chini sababu ule mvamizi amesharudia kwao.
Sasa ule mvamizi kama hayarudia kwabo, sisi hatuwezi tukatie silaha chini, lakini mvamizi akitia silaha chini, nasi tutatia silaha chini.
Na huo mpango wa nyinyi kupewa makazi na serikali ya kutumika kama vile wa raia, amupokee vizuri?
Huo mpango tunaupokea vizuri, mais kuko wenye hawaupokei mzuri, sababu sisi sote il faut tuikale pamoja na tusikilizane na wenzetu wenye walituma tunaingia pale mpori, na kama kuko wenye watabakia donc mu makazi zao kuwa wa raia, wanabakia, na kuko wenye wanaendelesha pamoja na wengine.
Kuko maswali ambayo Tommy Tambwe aliwauliza kusema kwamba kila mtu aseme anapendekeza usalama utakuwa namna gani sehemu ambayo atatoka wakati ataweka silaha chini. Ninyi upande wenu mnapendekeza nini kwa serikali ili ya usalama wa raia pale ambapo mtatoka?
Sisi tunapendekeza kama donc l'État idéployer wasoda kila nafasi kwenye tulikuwa tukidhibiti. Kama si hivyo, sisi hatuyatoka pale.
Mara nyingi mnasema kwamba serikali inashindwa kulinda usalama wa raia, ndio maana mnakuwa na silaha kuchunga mama zenu na baba zenu. Je, mnajua kwamba mara hii sasa serikali itakuwa nguvu ya kuwalinda?
Yeye anasema kama askari itakuwa na nguvu ya kutulinda, na kama haina nguvu, sisi tungali tu pale.
Unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wale ambao wamebaki maporini ambao hauko nao hapa kwa leo, na raia pia ambao nyinyi ambao mnasema mnachunga? Kuna message gani kwao, kwa wenzako wengine?
Message yenye niko nayo na message yenye napatia wenzangu, wabaki pale kwanza, tujue namna gani l'État yetu itafanya. Wabaki pale kwanza kwa maeneo zao.
Tunashukuru, eh?
Tunashukuru pia.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.